إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقاته واعلموا أنكم مسؤولون أمام ربنا تبارك وتعالى. إخوة الإيمان، يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Enyi ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu katika imani, bila shaka kwa mwenye kuzingatia maisha wanaoishi wanadamu katika huu ulimwengu ni yenye kubadilika. Wapo ambao huishi wakiwa katika kheri na kwenye istiqama, kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mara tu kabla ya kifo chake waona mtu ameshabadilika, ameacha ile istiqama aliyokuwa nayo, ameingia katika shar, ameingia katika dalalat, katika ahwa, katika bid'iyat. Na mwingine mwanzoni anaishi hali ya kuwa yuko katika dalala, katika kufru wal iyad billah, na katika maasiya, lakini mara kabla ya kifo chake umuona mtu ameshabadilika na kuingia katika kheri na kuingia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya ili tuweze kufahamu kwamba mazingatio kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale mwisho wa uhai wa mwanadamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatim, hakika ya matendo ni kuzingatiwa pale mwisho wake. Mtu amemaliza vipi maisha yake, hapo ndipo mazingatio yapo. Kupitia aya tuliyosoma mwanzoni, Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ukumbuke ewe Muhammad yule ambaye tumemsomea aya zetu, lakini akajitoa katika zile aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yeye akafuata matamanio, akawa ni miongoni mwa walioangamia na kupata hasara. Wanasema mtu huyu alikuwa ni katika Banu Israili na kana mustajaba dawa, alikuwa ni mwenye kujibiwa dawa, alikuwa ni mtu mwenye kufanya ibada, ni mtu mwema, anajibiwa dua zake, haombi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamkubalia dua yake.
Lakini mara alipoenda kwa watu wengine wakamwambia, hebu muombee dua mbaya Musa, halafu sisi tutakupa chochote katika mali, katika mambo ya kidunia. Kwa hiyo fataba hawa, akafuata matamanio. Mtu huyu akaiomba dua ambayo ni mbaya kumwombea Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba walau shi'na la rafa'nahu biha, na laiti kama tungelitaka sisi tungelimnyanyua na kumpa manzila ya kuwa katika maulama wenye kufanyia kazi kile kitabu cha Allah alichofundishwa. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa, lakini yeye tatizo lake amechagua na kumili katika upande wa mapambo ya kidunia, mapambo ya ardhini. Akaamua kuchagua mapambo ya ardhini na akafuata matamanio yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mfano mtu huyu, famathaluhu kamathalil kalb, mfano mtu huyu ni mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath, ikiwa wewe utamfokea kumfukuza yeye bado atatoa ulimi na hali ya kuhema. Au tatrukuhu yalhath, au akamwacha pia bado ataendelea kutoa ulimi na kuhema. Na huu ni mfano kwamba mtu anapokuwa ameiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na akafuata matamanio yake, kamwe hawezi kushiba kupitia matamanio. Matamanio huwa hayana shiba isipokuwa mtu atakapoingia katika ardhi, atakapokuwa ameshazikwa, hapo ndio mwisho wa matamanio yake. Lakini akiwa katika ulimwengu akawa ni mwenye kuyafuata matamanio yake, hawezi kukomeka hata siku moja. Kwa hiyo akafuata matamanio yake. Allah subhanahu wa ta'ala anampigia mfano wa mbwa. Mfano wa mtu huyu ni mfano wa mbwa, ameacha Qur'an, ameacha kitabu cha Allah, ameacha ile elimu aliyofundishwa, lakini ameangamia katika matamanio, katika mambo kidunia. Famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina. Huo ni mfano wale watu ambao wamezikadhibisha aya zetu na ishara zetu. Hao ndio watu ambao wamekadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wameshafikiwa na ubainifu, lakini wao wakakengeuka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha katika aya hii kwamba tusiwe miongoni mwa watu kama hao wenye kukadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu huyu katika Banu Israili alikuwa ni mwenye elimu, lakini kule kutokuifanyia kazi elimu yake ikawa ni sababu ya kuangamia na kupigiwa mfano wa mbwa, kuonesha kwamba ni lazima mtu ajitahidi kuyazingatia matendo yake, kuzingatia kile ambacho anajifunza na hakikisha anakifanyia kazi. Pale tu atakapokuwa ni mwenye kuacha kufanyia kazi, basi huenda naye akamalizia mwisho wake vibaya. Na ndio ikaja katika hadithi, alhadithi fi sahihain, hadithi kwa katika sahihi mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhulu aljanna. Hakika mmoja wenu atafanya matendo katika matendo ya watu wa motoni mpaka itakapofika wakati hakuna baina yake na kuingia motoni isipokuwa kiasi cha dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab, chamtangulia yeye kitabu kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, anafanya matendo ya watu wa peponi. Akiyafanya matendo hayo tayari na kifo chake kinampata hali yakuwa ni mwenye kufanya mema, fayadkhulu aljanna, anakuwa ni mwenye kuingia peponi. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Na hakika mmoja wenu atakuwa mwanzoni ni mwenye kufanya matendo ya watu wa peponi mpaka itakapofikia hakuna baina yake na kuingia peponi isipokuwa kiasi cha dhiraa moja. Mara kinatangulia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadari yake inapita, anafanya matendo miongoni mwa matendo ya watu wa motoni, mara anaingia motoni, waliyadhu billah. Kuonesha kwamba Muislamu anatakiwa aizingatie mwisho wake, aizingatie, na hajui mwisho wake ni lini, lakini ajitahidi kila siku yeye anafanya matendo yaliyokuwa mema, na wala asiseme ngoja nisubiri uzeeni ndipo nibadilishe mfumo wa maisha, huende ikawa ndio mwisho wa kifo changu. Bali Muislamu Mwerevu ni yule ambaye mwanzo wake na mwisho wake hujitahidi kufanya matendo yaliyokuwa mema na kujitahidi kujiepusha na yale ambayo ni ya shari, kwa sababu hajui umauti utampata lini. Na hili lina mifano mingi kwa wema waliotangulia, kwa mwenye kusoma tarajum, historia na tarehe za wanachuoni wa zamani, mara waambiwa kwamba huyu mtu alikuwa katika sunna, fanqalaba ila albid'a, mara akageuka katika bid'a, kama ambavyo ni jambo maalum linafahamika kwa Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi al-Khariji, qatil Ali radiyallahu ta'ala anhu. Huyu Abdurrahman ibn Muljim ambaye yeye mwanzoni alikuwa ni mtu mwema, kama alivyosema al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwamba Abdurrahman ibn Muljam alikuwa ni qari'an lilquran wa kana abidan qanitan lillah, alikuwa ni mwenye kufanya ibada na mwenye kusoma Qur'an na mwenye kukunuti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinahu khutima lahu bisharrin faqatala Ali radiyallahu ta'ala anhu mutaqarriban ila Allah bidamihi, akamuua Ali bin Abi Talib. Mwisho wake ukawa mbaya, akaenda kumuua Ali bin Abi Talib akijikurubisha kwa Allah kwa kuimwaga damu ya Khalifa Ali radhiyallahu ta'ala anhu, akamalizia mwisho wake kwa ubaya. Na huyu ni mtu mwanzo alikuwa mwema, mpaka katika zama za Umar bin al-Khattab alikuwa akiwaambia baadhi ya masahaba wailete karibu nyumba ya Abdurrahman bin Muljam awe karibu na msikiti ili aweze kuwafundisha watu Qur'an. Lakini angalia katika zama za Ali bin Abi Talib, yeye ndio ananoa upanga kwenda kumuua Ali bin Abi Talib ambaye ni khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na vile vile kwa mtu mmoja akiitwa Umar ibn Nuh An-Nahrawani aliyefariki mwaka wa 404, na yeye pia vile vile alikuwa ni mtu mwema, alikuwa yuko katika madhhabi ya Hanbali, lakini mara akabadilika akaingia katika madhhabi ya Mu'tazila, kama alivyosema al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala kwamba kuhusiana na huyu anasema kana hanbaliyan, kana awalan hanbaliyan thumma intakala ba'da dhalika ila madhhab al-Mu'tazila. Mwanzo mtu huyu alikuwa ni katika madhhabi ya Hanbali, na wanachuoni wa zamani wanaposema mtu alikuwa katika madhhabi ya Hanbali wanakusudia kwamba kana salafiyan sunniyan, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa lakab ya ahlus sunna kipindi hicho. Kwa hiyo aliposema kana hanbaliyan, mwanzo alikuwa ni Hanbali, yani alikuwa ni salafi, ni sunni, lakini mara akageuka akakimbia akatoka katika madhhabi ya ahlus sunna akaingia katika manhaj ya i'tizal, akawa ni katika ruusul mu'tazila, ni katika viongozi wa mu'tazila. Kwa hiyo jambo hili lipo katika ulimwengu, na ukizingatia sababu zinazowafanya watu kuiacha manhaji sahihi waliokuwa nayo na wakapinda wakaingia katika madhehebu ambazo ni mbaya, ziko sababu nyingi, lakini miongoni mwa asbabu zilizotajwa ni kule atatalmudhu ala ruusi ahli albid'ah, ni kule kujifunza kuitafuta elimu kwa wazushi. Mtu akaacha ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun akaenda kujifunza kwa wazushi, watu wa propaganda, watu ambao yulabisuna alhaqa bil batil, kuichanganya haki na batil, kama hasala dhalika fi dhaka al-imam al-kabir Abi al-Wafa ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, kama ilivyotokea kwa huyu mwanachuoni mkubwa katika madhhabi ya Hanbali ambaye anaitwa Abul Wafa ibn Aqil aliyefariki mwaka wa 513. Yeye alikuwa mwanzo ni katika wanachuoni wakubwa wa Kihanabila na anazingatiwa katika hilo, na ametunga kitabu ambacho ni kikubwa kinafika takriban mijallad 800. Kitabu kinaitwa Kitabu al-Funun. Anasema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, lam yusannaf fi dunya akbar min hadha al-kitab, hakujawahi kutungwa duniani kitabu ambacho ni kikubwa kama kitabu hiki cha Ibn Aqil al-Hanbali. Lakini mara yeye akaanza kwenda kwa watu ambao ni wa bid'a, kwenda kujifunza. Fatatalmadha ala Abil Walid al-Mu'tazili, akaenda kujifunza elimu kwa Abul Walid ambaye ni Mu'tazila, katika makundi miongoni mwa makundi yaliyopotea.
Fa asbaha yara madhhab al-i'tizal, akawa anaona ni sawa ile madhhabi ya Mu'tazila. Kwa hiyo akaiacha manhaji ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, kama anavyosema yeye mwenyewe, kana ashabuna min al-Hanabila yamna'unani min at-tatalmudh ala ba'd ru'us al-mashayikh, walikuwa baadhi ya wanachuoni wetu katika madhhabi ya Kihanabila wananikataza mimi nisiende kutafuta elimu kwa baadhi ya mashekhe. Anasema hapa al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kanu yanhaunahu min al-julusi ala ahli al-bid'ah wat-tatalmudh alayhim, walikuwa wao Hanabila wanamkataza asiende kuitafuta elimu kwa watu ambao ni wa bid'a na wala asikae nao. Kwa hiyo ikawa ni sababu yeye kuangamia, lakini wakati anakatazwa anaona kwamba hawa wananinyima mimi, wananizuia mimi nisijifunze baadhi ya fununi. Na hivi ndio hali iliyopo katika zama zetu. Wapo wengi ambao tumeona wamepotea katika historia, ambao ni wanachuoni wakubwa, yusharu ilaihim bilbanan, wanaashiriwa kwa vidole, wannasu yarji'una ilaihim wa yarhaluna ilaihim, na watu wanafunga safari na wanarejea kwao. Lakini mara tu baada ya kupotea anakuwa mtu huyu tayari ameshapotea na watu wanaacha tena kurejea kwao. Na hivyo hivyo kuna watu ambao bado hawajifunzi kupitia historia hizi. Kuna watu bado wanawasikiliza ahlul bid'ah, wanaenda kujifunza kwa ahlul bid'ah, na hii ni sababu miongoni mwa sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mtu aliyokuwa katika sunna akaangamia baada ya kwenda kusoma kwa ahlul bid'ah. Nas'alullah as-salamata wal afiyah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Enyi ndugu katika imani, baada ya kuona kwamba watu ni wenye kubadilika katika haya maisha ya dunia, na tukapiga mifano ya zamani na pia vile vile hivi sasa, na ni mingi, kwamba miongoni mwa asbabu zilizopelekea watu kupinda na kumalizia uhai wao kwa manhaji iliyokuwa sahihi kuwa na mwisho ambao ni mbaya, lazima watu tujifunze asbabu ambazo zitatupelekea sisi kuthibiti katika manhaji sahihi na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama hiya asbabu thabati ala sunna, basi ni zipi hizo sababu za mtu kuthibiti katika sunna na kuthibiti katika mwenendo sahihi aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwanzo kabisa katika sababu hizo ni al-ilhahu ila Allah bid-du'a wat-tadarru' ilayhi wat-tadallul ilayhi, ni kule mtu kujipinda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kunyanyua mikono yake na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe katika sunna na amthibitishe katika tauhid. Na hili ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha katika Qur'an pindi tunapoziswali swala zetu, katika hizi swala zetu tuwe ni mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze njia iliyonyooka. Akasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. E Allah, tuongoze njia iliyonyooka, tuongoze na utuelekeze na pia vile vile ututhibitishe katika njia iliyonyooka, siratal mustaqim, na ni njia pana iliyokuwa wazi, iliyokuwa nyooka, ambayo haina kupinda ndani yake, ambayo inamtoshea kila mmoja anapotaka kuingia, na wala si njia nyembamba yenye msongamano ndani yake. Kwa hiyo ni njia ambayo ni pana, kila yeyote anahitaji anaweza akapita katika njia hiyo. Na hapa akasema Allah subhanahu wa ta'ala, siratal ladhina an'amta alayhim, ni njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, ni wale ambao Allah amewaneemesha njia yao hiyo ndio ambayo tunamuomba Allah atuongoze. Pia akasema ghairil maghdubi alayhim, isiwe njia ya wale waliochukiwa juu yao, nao ni alyahudi, ni mayahudi, wala dhalin, na wale waliopotea ambao ni manaswara. Kwa hiyo aya hizi zikatuonyesha kwamba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe njia moja pekee iliyonyoka, na ni njia ya annabiyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, ni njia ya manabii na asiddiqina, watu wa kweli na watu wema na wale ambao ni shuhada, Njia hiyo ameitaja kwa jina la mufrad, kwa njia moja, kwamba ni njia moja peke yake ndio njia ya haki. Lakini pia vile vile miongoni mwa sifa ambazo wamesifika nazo watu hao ambao tunasema kwamba wao ndio watu wema walioneemeshwa na Allah, na tuomba Allah atuongoze katika njia yake. Sifa yao kubwa wamesifika na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni at-taallumu al-ilmi an-nafi', ni kujifunza elimu yenye manufaa, wa thaniyan wal amalu bihi, na kuifanyia kazi. Kwa hiyo ni kujifunza elimu yenye manufaa, wao wamejifunza na wakafanyia kazi, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akawaridhia, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka sisi tumuombe atuongoze katika njia yao wao, kwa sababu walisoma na wakafanyia kazi kile walichokisoma. Lakini pia akawa ametuambia tujiepushe, tumuombe Allah atuepushe na njia za waliopotea na njia za wale waliokasirikiwa ambao ni al-Yahudi wa Nasara. Miongoni mwa sifa walizokuwa na Mayahudi mpaka wakachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hum alimul haqqa wa lam ya'malu bihi, wao wameifahamu haki, wamejifunza wakafahamu kwamba hii ndio haki, lakini wakaacha kuifanyia kazi. Kwa hiyo hivyo hivyo yeyote katika Waislamu ambaye atakuwa ni mwenye kuifahamu hii ndio haki, hii ndio manhaji sahihi, hii ndio njia sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha asifanyie kazi, falahu shabahun min alyahud, yeye atakuwa anajifananisha na Mayahudi, atachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo utapata wengi katika watu ambao wameshafahamu manhaji salaf ndio manhaji ya haki na tariqatu ahli sunna ndio njia ambayo ni sahihi, lakini wakawa ni wenye kujiepusha na njia hiyo, takabburan wa hasadan min indi anfusihim, kwa kibri tu na hasadi kutokana na nafsi zao, kwa kufuata matamanio yao. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie miongoni mwa watu ambao wanaiona hii ndio haki alafu hawaifuati. Na kundi la pili ambao ni manaswara, wao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wanajitahidi katika ibada, wanakesha, wanaimba kutwa nzima, lakini yaabuduna Allah ala jahlin, wao sifa yao ni kumwabudu Allah kwa ujinga. Kwa hiyo yeyote katika Uislamu atakayekuwa ni mwenye kufanya ibada kwa ujinga na akaridhika na mazingira hayo, miaka nenda rudi, anaabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya ibada, lakini hajifunzi katika dini yake, hajui anachokisema, hajui anachokiomba, hajifunzi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa mtu huyu ni mfano manaswara. Kwa hiyo sisi tukatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala njia moja ambayo ni sahihi, na tujiepushe na njia nyingi ambazo ni za batili. Na hivyo ni kwa sababu njia ya haki imejengeka kwa elimu yenye manufaa na kufanyia kazi ile elimu, na njia za batili zote zimejengeka ima kwa watu kuifahamu haki na pasipo kuifuata, kwa hasadi au kwa kibri, au kwa mtu kuendelea kufanya ibada na pasipo yeye kujitahidi kujifunza na kufahamu ibada yake. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi akikithirisha dua, kama ilivyokuja hadithi ya Anas bin Malik kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha katika dua zake akisema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzithibitisha nyoyo, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Paka Anas bin Malik akamwambia, ya Rasulullah, amanna bik wa bima unzila ilayk atakhafu alaina, e mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeshakuamini na sisi tumeshaamini kile kilichoteremshwa kwako wewe, je, unatuhofia? Akamwambia, innal quluba baina asba'ain min asabi arrahman yuqallibuha kaifa yasha, hakika nyoyo ziko katika vidole viwili vya Allah, huvigeuza nyoyo hizo vile atakavyo, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaugeuza moyo wa mtu yeyote, aliyekuwa mwema akawa mwovu na yule aliyekuwa mwovu akawa mwema. Ndio maana akawa anakithirisha kuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika dini ya haki na azithibitishe nyoyo zetu katika manhaji iliyokuwa sahihi. Sababu ya pili ni mtu ajitahidi fi talabi ilmi shar'i, kuitafuta elimu ya kisheria, elimu ya kufahamu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na atharu salaf, athari za wema waliotangulia, pamoja na kurejea kwa ahlul ilmi alkibar, Wanachuoni wakubwa fil masail almudlahimma, katika matatizo mbalimbali na fitani mbalimbali zinazojitokeza katika jamii na katika miji tunayoishi. Lazima watu wawe na tahsilul ilmi, kwa sababu ile elimu ni sababu ya wewe kuifahamu haki na kufahamu batil. Utakapokuwa umeifahamu utaifuata, hii ni haki, na ile batil utakuwa umejiepusha nayo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza sisi kurejea kwa ahlul ilmi, na akawabeza wale ambao wakipatwa na jambo lolote lenye hofu au lenye kutia amani katika mji, basi wao hukimbilia na kulitangaza na kulieneza katika kila sehemu, hatimaye wakawa wameenda pasipo mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, wa idha ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Anasema pindi linapojia wao jambo la kutia amani au la kutia hofu, basi hukaa na kulitangaza na kulieneza katika miji na kulieneza kwa watu. Masala ya kifitna inapojitokeza, mtu anafanya haraka kumforwardia mwingine na kutangaza kwa watu. Lakini anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kama wao wangelirejesha kwa mtume na kwa wale ambao ni uli amri min alulama, katika wanachuoni, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, wangelifahamu wale ambao wanaweza kufanya istimbati katika wao, katika hao wanachuoni. Kisha akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila, lau si kama rehma za Allah wala fadhila zake, basi watu wote wangemfuata shaitani isipokuwa watu wachache. Kuonesha kwamba watu wanaporejea kwa wanachuoni wakubwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwalinda na kuhakikisha kwamba ile imani yao inabaki salama na wao wanaendelea kuthibiti katika manhaji anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu wakizivunja heshima za wanachuoni na wakavaa makoti yale wanachuoni na vilemba vyao, ikawa wanachuoni fatawa zao hazisomwi wala hawarejei kwao, wala wakitoa hizo fatawa watu wanazibeza na kuona kwamba hawa wanachuoni hawafahamu waqi, hawafahamu hali halisi. Bila shaka hiyo itakuwa ni sababu kubwa miongoni mwa asbabu za kupotea, kwa sababu wewe hautoweza kuifahamu haki. Wewe maadamu huna elimu hauwezi kuifahamu haki. Lazima turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndo anatuelekeza turejee pia kwa wanachuoni ambao wao wanafanya istinbat ya ayat, aya mbalimbali na hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili limetokea katika hadithi aliyopokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Yahya bin Ya'mur radhiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba palidhihiri kwetu sisi watu ambao wanapinga kadari. Kwa hiyo nikatoka mimi katika sehemu za Basra kwenda Makka tukikusudia huenda tukakutana na yeyote katika ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakaingia katika mji wa Makka, yeye pamoja na mwenzake wakaingia katika mji wa Makka. Wakati wanatoka katika Al-Kaaba wakamwona Abdullah ibn Umar, wakamwendea na wakawa wote wako pembeni zake. Kisha akasema kwamba mimi nikamuuliza Abdullah ibn Umar kwamba kumedhihiri kule kwetu Basra mtu ambaye anaitwa Mabad al-Juhani, na yeye anasema kwamba hakuna qadar na kwamba jambo linatokea, yani hakuna makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ya vitu vyote, na jambo likitokea basi na Allah ndo anaona kwamba haya, hili limeshatokea. Kama ambavyo mimi na wewe tukiona gari limeanguka sema ah, kumbe ndo limeanguka. Hakuna kwamba tulikuwa tunafahamu kwamba ile gari likifika pale litaanguka. Kwa hiyo yeye anathibitisha kwamba hata Allah subhanahu wa ta'ala hajui kwamba mambo yatatokea isipokuwa baada ya kutokea kwake. Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, ambaye ni sahaba miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kumwambia huyu aliyeuliza kwamba ukienda ufahamu kwamba au uambie kwamba inni bara'un minhu, mimi inni bari'un minhu wa hum bura'un minni, mimi niko mbali na yeye na wao wako mbali na mimi, watu kama hao. Na waambie lile ambalo analiapia Abdullah ibn Umar, laiti mmoja wao akatoa sadaka mfano wa mlima wa Uhud kuwa ni dhahabu, akaitoa ni sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali amali hiyo mpaka aamini qadar. Angalia kisa hiki ambacho kina mazingatio.
Matatizo yanapojitokeza watu wanatakiwa wafunge safari ikiwa katika mji wao hakuna ahlul ilm. Na angalia walivyoenda kwa ahlul ilm, akatoa mawqif ambao ni sahihi. Wameenda kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaelekeza kwamba kumbe vile vile yafaa katika manhaji ya ahlus sunnah wal jamaa kujitenga na ahlul bid'a ambao yahofiwa kwamba wao shari yao ni kubwa zaidi katika mji. Ndipo pale akasema waambie kwamba mimi niko mbali na yeye na yeye yuko mbali na mimi. Na pia vile vile akamwambia kwamba matendo yake hayatakubaliwa mpaka aamini kadari, kuonesha kwamba sisi tunatakiwa tujifunze sira na mwenendo wema waliotangulia na tujue sababu ambazo zitatupelekea sisi kuthibiti katika manhaji ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ni haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza kupitia huyu mmoja katika Banu Israili. Aliacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaichagua maisha ya kidunia ikawa ni sababu ya kupotea. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifil qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansur dinak وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.